Kesho unaadhimisha siku ya saratani duniani, huku gharama ya matibabu na mzigo mzito kwa wanaokumbwa na saratani ukiendelea kuibua changamoto kuu.
Lakini maisha ya mama mmoja na mwanawe kaunti ya Uasin Gishu ni ya kuvunja moyo, hasa kutokana na kuwa mbali ya wote kuugua saratani, uzito wa gharama matibabu iliyowaacha kutaabika pakubwa.
John Wanyama ameandaa taarifa hii.
Ulimwengu unapoadhimisha siku ya saratani duniani Jumatatu, ugonjwa huu umeendelea kuwa kisunzi kwa familia nyingi nchini. Katika kijiji hiki cha Kaptebe, eneo bunge la Turbo, Mama Esther Tanui ana miaka 70 na mwanawe Kiptoo Tanui ana miaka 44 na hali yao ni ya kutamausha. Wote hawa wanaugua saratani na imewaathiri pakubwa miguu yao.
Karibu mwaka 3 nikiwa mgonjwa. Nilianzia mguu ikakuwa mgonjwa.
Uvimbe uvimbe tu ikaanza kutoka toka, na ikipasuka inatoa maji, haitoi usaha, inatoa maji na inakuwa kidonda kidonda kubwa.
Kiptoo ambaye ni baba wa watoto wawili akituelezea namna saratani ya Kaposi sarcoma ambayo njia ya damu na mishipa ilivyobadili maisha yake hadi hata mkewe akimtoroka, gharama ya matibabu ikiwa adimu kwake.
Nguo sivai, kulala silali, uchungu yote niko nayo usiku, hata mchana pia, na hata kutembea sitembei. Kimila yetu sisi hatuvaangi shuka, lakini sasa imebidi nifanye hivyo maana sababu ya ugonjwa.
Hali iliyo sawa tu na mamake aliyelazimika kuuza mali yote aliyokuwa nayo angalau kupata afueni na mwanawe, lakini hali ingali vivyo hivyo.
Sasa mi naishi tu kwa dawa. Tangu siku hiyo, mwaka hiyo yote mimi nimekuwa mgonjwa. Nimeuza vitu kwa nyumbani.
Kwa mujibu wa daktari mkuu wa saratani katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya Moi Kipchumba Meli, saratani hii ya Kaposi sarcoma ni ghali mno kuitibu, lakini kuwataka wengi kuangalia kwa mapana mitindo yao ya maisha angalau kujiokoa kwa kiwango kidogo kutokana na athari za saratani kwa ujumla. Na huku ulimwengu unapoadhimisha siku ya saratani duniani, ni matumaini ya wengi kuwa mikakati zaidi ya matibabu itawekwa ili kupunguza mzigo huu mkubwa kwa familia na wanaoathirika. John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.